So guys, mko aje? Mnaendelea aje? Mi niko poa, nashukuru Mungu. Leo nilikuwa nataka kuongelelea historia ya Kevin. Ni mambo mengi tumesikia, mambo mengi imefanyika, lakini mi ningependa kuuliza hivi. Mwanamke unajua kama bwana ameoa, unajuanga huyo bwana ako na bibi, ni nini nasumbuanga wanawake? Alafu kwa nini mtu akikufa ndio watu huwa wanajitokeza, waanza kusema sijui nilikuwa na mtoto wake, nilikuwa na mtoto wake, tulikuwa na yeye? Mbona hujitokezi wakati mtu ako hai? Kwa nini mtu huwa anajitokeza wakati mtu amekufa? Ukiangalia huyu ni mtu mwenye alikuwa anatambulika sana. Tunaomboleza ndio, lakini saa ingine mpaka tuangalie upande wote. Ukiangalia kama huyu msichana mwenye alikuwa anaoneshana vile alipewa zawadi, ile zawadi alipewa date 14 siku ya wapendanao. Akapewa hiyo zawadi, zile pesa aliachiwa. Je, na alijua huyu mwanaume ameoa? Kwa nini wanawake, we unajua mtu ako na bibi, unamtakia nini? Unamtakia kitu gani? Na tena nikikuja tena upande wa familia ya wanawake pia wenye mko na ndoa. Unaangalia tafadhali mtu jieke tu vizuri, ujieke tu vizuri, jieke smart. Sijui kwa nini wanawake mabwana zao zenye wanakuanga na pesa hawakuangi sawa. Ukiangalia huu bibi yake, bibi ya Kevin, wakati alinini, alikufa, hiyo siku yenye kesho akihojiwa, uliona vile alikuwa amekaa. Mi simjudge, lakini hii inapitisha kwa wanawake wote. Unajua kama bwanako ako na mali, kama unateseka ni sawa, jieke vile unaweza kujieka. Lakini kama bwanako ako na pesa, ya nini ujieke hoi hai? Inatakikana ujieke tu vizuri. Alafu tena wanaume, sijui wanaume wanatoshekanga na nini, sijui wanaume mnatakanga mpewe nini ndio ujue kama umeoa, ujue kama uko sawa. Wanaume huwa mnapenda nini? Manake mi hiyo kitu imenishangaza. Unapata mwanaume hako na pesa, ako sawa, lakini ukiangalia ako na tabia ingine nje. Hii mambo ya maside chick wacheni bwana. Hii mambo ya mpango ya kando tuache tu. Alafu sisi wanawake pia naingia, mi naguza kote kote leo. Manake nimekuwa nikiangalia hizi habari, naenda huku naangalia, naona kweli hii kitu inafaa wanawake pia tujifundishe kitu moja. Ikiwa we mwenyewe umenini, ikiwa we mwenyewe Mungu amekupa bwana ama umeamua kuoa, ingia kwa ndoa na miguu miwili na mikono miwili, ingia kabisa. Si unaingia leo umeolewa, kesho hujaolewa, leo umeoa, kesho hujaoa. Sasa kama huyu msichana mwenye alikuwa anahesabu pesa, huyu mwenye wamepigwa picha na yeye, ukiangalia huyo msichana hakuna chochote atawahi pata, isipokuwa huyo mtoto mwenye amezaa ndio atajishikilia na yeye, lakini hakuna chochote atawahi kuona, hatawahi kupata chochote. Kama mwanaume hajakuchukua akakutambulisha kwa wazazi. Mi naona kucheat kulingana na vile mimi, unajua maisha ya ndoa ni uchungu. Nafikiri hao wasichana wenye hawajapitia, mtu akapitia kwa ndoa, akasikia vile mwenzake akienda nje anasikia uchungu. Wengine kama hawa, hufai kuvunja ndoa ya mtu. Sasa ona huyu ameachwa hoihai, hana nini, hana mbele, hana nyuma, ni huto tupesa alipewa. Sasa huto tupesa ndio atahesabu mpaka miaka yote. Ameachiwa mtoto, hajulikani afanye nini. Anyway, tusiwe tunajaji, lakini inabidi tujifundishe kitu. Ukishaona kitu imetokea na wewe jifundishe kitu. Kama wewe uko na bwana wa mwenyewe, uko na bibi wa mwenyewe, jifundishe vile utakaa. Bwana wa mtu ni sumu, bibi ya mtu pia ni sumu. Kwa nini unataka hiyo sumu iingie mpaka kwa watoto wako? Kwa nini unataka hiyo sumu iingie mpaka kwa familia yako?
Manake leo hii umenichiti, kesho msichana wako ndio anachitiwa ama kijana wako ndio anachiti, na hiyo damu itaendelea hivyo hivyo. Kwa hivyo ni vizuri kukaa na mwanamke mmoja, kukaa na bwana mmoja. Mi najua hakuna bwana wa mtu mmoja, lakini ukiangalia vile tunaelekea pahali pabaya. Ni vizuri mtu kukua anatii. Kaa na bwana yako hivyo, si ati mtu amekufa. Tumeona tu watu wengi, mtu amekufa ndio wengine wanatokea wanalia, wengine wanalia, wengine wanaanguka kwa sababu hakutambulishwa hata mpaka kwa wazazi. Kwa hivyo ni vizuri tuwe tunatii. Alafu pia cheo chako kile ile cheo chako uko nacho pia unakichukua kama cha dhamana, yaani ile heshima watu wamekupatia unaichukua kama ya dhamana. Sasa angalia, Kevin amekufa, bibi ndio huyo, na sisi mabibi pia tuache kukaa ndee ati kwa vile sasa uliolewa na bwana, ushapata bwana, hapo sasa ndio umefika. Ujiangalii, hujui hizi nguo ni za kufaa wakati uko na bwana, hujui hizi nguo ni za kulala, hujui hizi nguo ni za kushinda. Hata ukiangalia, hata bwana akikuangalia, ndio alikuoa mkiwa wakati mlikuwa shule, lakini ukiangalia anaona, ah, wacha niende nikatafute ndogo ndogo nje. Saa ingine na sisi wanawake tunachangianga. Kwa hivyo mimi sina mambo mengi guys. Kitu ukiona video mahali jifunze, na ukiwe mtu pia wa kusikiza video fulani inaweza kukufanya ukajifunza kitu. Kwa hivyo mi sina mengi guys, sijaji mtu, lakini nasema sisi wamama tukiolewa tuache kujisahau. Tukumbuke pia kuna wanawake wengine wanamezea wanaume wetu mate huko nje. Kwa hivyo guys, sina mengi, subscribe, like, comment, share. Bye.